Na vyama vya ushirika vya kahawa vinatoa wito wa kufanyiwa marekebisho ya mfumo wa malipo ya moja kwa moja ili kutoa fursa ya kuiruhusu jamii kurejesha matozo yao ya kisheria.
Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ushirika cha kahawa Francis Ngone amesema vyama vya ushirika vimekuwa vikigharamika kutokana na huduma zisizo na malipo, huku baadhi ya wanachama wake wakipokea pesa moja kwa moja kutokana na mauzo.
Serikali ilizindua mfumo wa malipo ya moja kwa moja mnamo mwezi Agosti mwaka 2023 na kutokomeza laghai kutoka kwa mfumo wa kuboresha thamani ya kahawa kwa kuwahitaji wanunuzi kuwalipa wakulima moja kwa moja. Hata hivyo, vyama vya ushirika vya kahawa sasa vinasema malipo hayo ya moja kwa moja yamesababisha wakulima wengi kushindwa kulipa mikopo yao.
Paying farmers after every sale will negate the principle of aggregating the small amounts to enable them to use the money to do developments and manage coffee better.
Mbali na hayo, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ushirika wa kahawa Francis Ngone amesema vyama vya ushirika vinakabiliwa na mtaji mdogo wa kufanyia kazi huku vikikosa matatizo ya huduma ambayo kwa kawaida hutozwa wakulima kutokana na mauzo ya kahawa yao.
Directives need some considerations. It means societies will undertake any more infrastructure developing as the 20% will only cater for the operation.
Vyama vya ushirika vya kahawa vinatoa wito wa kurejelewa kwa mfumo wa malipo ya moja kwa moja ili kuvishirikisha vyama vya ushirika katika mfumo huo wa malipo ili kutoa nafasi ya kutozwa kwa malipo ya huduma ya mikopo ya wakulima.
Those who have debts and all that to be considered. This is one area we feel if we want to have the project or program successful, we need to give it time, test it, and see how workable it can.
Wakulima wa kahawa 400,000 walisajiliwa katika mfumo wa malipo ya moja kwa moja wakati wa awamu ya majaribio, huku wakulima wengine milioni 1 wakitarajiwa kusajiliwa pindi mfumo huo utakapoanza kufanya kazi kikamilifu.